Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Inaendelea na imeshika kasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lile eneo litakapokamilika litakuwa na sehemu ya kupaki mabasi makubwa ya abiria, sehemu ya kupaki taksi, bajaji na pikipiki, hoteli na migahawa, huduma za kibenki, huduma za maduka, shopping malls, kupaki magari usiku, overnight parking, huduma ya vyoo vya umma, zahanati na maduka ya madawa, eneo la biashara za machinga, huduma ya vibanda vya maduka, kituo cha daladala, kituo cha polisi, kituo cha mafuta na gereji na eneo la kuosha magari. Hivyo ndio vitu vitakuwepo. Hiyo ndio taarifa kwa kifupi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nieleze pia miradi mingine. Miradi mingine ilikuwa ni tulikuwa tuna ukarabati,
Mkurugenzi, tuambie mradi una muda gani, kwa sababu tuna changamoto ya muda pia.
ndiyo mradi una
Na umebakiwa muda gani kukamilika huo mradi?
kulingana na mkataba tarehe 15 Julai mwakani ilitakiwa ndio mradi ukamilike. Lakini kutokana na maagizo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi tumemwambia mkandarasi na kuamkia jana tayari alishaanza, ameongeza vibarua, anafanya mpaka usiku. Kwa hiyo sasa hivi anafanya usiku na mchana ili amiti ile deadline yako uliyompatia ya kukamilika mradi mwezi Mei mwakani. Na dampo la Pugu Kinyamwezi tumeweza kujenga ukuta kuzunguka ambao una mita 1000 na tumejenga pia barabara. Nasema kwa kifupi kwa sababu tumefanya kwa awamu. Sasa zile fedha zake ziko humu ndani katika hii taarifa, kwa hiyo utaziona zimemegwa mego kwa awamu mwaka hadi mwaka. Hatukuweza kufanya mara moja zote. Kwa hiyo tumejenga ukuta kuzunguka, tumejenga na barabara ya zege. Ile barabara ya zege ni kilomita 1 kutoka pale barabarani mpaka kule ndani. Na lakini tunaendelea tena mwaka huu tutajenga tena nyingine ya kilomita 0.3. Lakini pia barabara za Moram mle ndani pia tumekuwa tukikarabati kila mwaka, pamoja na mzani ule kununua na kukarabati. Lakini pia sasa hivi tunajenga vyoo, bafu na maeneo ya kuoshea magari kule kule dampo. Lakini pia wananchi wa kuzunguka yale maeneo tuliona kwa sababu wanatumia maji ya visima, tuliamua tuwasambazie maji wananchi wote wanaozunguka eneo la dampo ili wanywe maji ya DAWASA, kwa sababu kunywa maji ya visima tuliona ni hatari kwao, sio salama. Kwa hiyo tukaamua tu supply maji ya bomba kabisa, tumewawekea vituo vya mabomba. Kwa hiyo wananchi wanaozunguka yale maeneo wanakunywa maji ya bomba, maji ya DAWASA. Lakini kingine tulinunua mitambo ya dampo, gharama zake ziko humo, lakini kwa vile tulifanya kwa awamu nimeshindwa nilifikiri kuna muda mrefu nikawa nimeweka kwa awamu hivyo hivyo mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kwa muda mfupi nimeshindwa kukusanya gharama zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia tumekarabati jengo letu la pale jengo kuu la ofisi pale halmashauri. Tuliamua kukarabati lile jengo na tukakarabati lile jengo la Old Boma ambapo tumeweka pia na bustani pale, tumeweka na mgahawa juu, tukanunua na tukaweka na turubai pale juu. Ule mgahawa unatumika na watalii kwa sababu kuna vyakula vya asili. Napenda kuchukua pia nafasi hii kuwakaribisha wote kuanzia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hata ukitoka hapa unaweza ukapita pale wakati wote ukapaona Old Boma. Tumeweka bustani nzuri sana, na hiyo bustani pia itakuwa hivyo hivyo maeneo ya Obama pale, ule mradi wa Forodhani Inda ambao tayari umeshaanza. Hizo zote ni shughuli za utalii, na pia tumenunua basi la utalii na tumenunua bajaji mbili kwa ajili ya utalii. Zote hizo ni shughuli za utalii. Gharama zake ziko katika taarifa hii, nimeshindwa kuzikusanya zote kwa pamoja kwa sababu vitu vyote tumefanya kwa awamu. Mradi mwingine, kuna eneo la pale na ofisi yako tunaitwa Dreamco.
Tumeweza kujenga choo cha umma pale na tayari tumeshaanza kukusanya mapato yake. Ule ni mradi wetu wa kimkakati, lakini unafadhiliwa kwa 100% na fedha za mapato ya ndani. Kuna bustani ya kupumzika pale ambapo watu watapumzika pale, watakuwa wanapata vyakula na vinywaji mbalimbali. Itakuwa ni recreational center. Kama utakuwa mzuri sana ule mradi, tutaomba kibali chako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wewe tusaidie tupaite Magufuli Recreational Center. Tutaweka picha kubwa ile anayepiga ngoma ile pale juu. Kwa hiyo itakuwa ni recreational center. Na pia tumeweka ukumbi wa ndani na ukumbi wa nje ambapo kutakuwa na utamaduni wa ngoma za asili zitakuwa zinachezwa pale na watu wetu wanaenda pale kuburudika, na pia tutapata mapato ya ndani. Na kuzunguka eneo hilo kutakuwa na maduka 19, yatakuwa maduka 19 kuzunguka ile eneo, na kutakuwa na parking ya magari. Na pia kuna eneo hapo hapo la michezo ya watoto. Tumeshaandaa kila kitu na hivi karibuni tutafungua kwa ajili ya michezo ya watoto, na kutakuwa pia na klabu ya ngumi ya watoto. Watoto wetu waanze kufanya mazoezi ya ngumi, kwa sababu ni mchezo, tumegundua ni mchezo ambao haujatiliwa maanani kuanzia mapema. Mradi mwingine ni mradi wa pale Mwananyamala, viwanda vidogo SIDO, ambapo tumejenga viwanda pale 12, lakini pia kuna maduka 7 kuzunguka. Kuna mgahawa pale ambao utakodishwa pale kama watafanya kikundi cha kina mama au vijana au walemavu. Kwa hiyo tumeshatangaza hiyo tenda, kwa hiyo watakaoshinda watapewa pale, na pia kuna choo cha umma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tulifanya ukarabati wa hapa Karimjee. Kama unavyoona jengo lilikuwa liko karibu kuanguka, tulifanya ukarabati jengo lote hili, na juu kulikuwa kuna vuja sana. Tumekarabati na viti hivi tumerudisha kama vilivyokuwa ili tuweze kutunza historia, kwa sababu jengo la kitalii pia tutunze historia kwamba lilikuwa ni bunge lile toka wakati wa Mwingereza, likaja bunge letu la Tanzania lilianzia hapa. Ni pamoja na pale Council Chamber, na pia kupanda maua huko nje kote, lakini bado kazi inaendelea, tunaendelea kupaboresha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi mingine ni kama pale Benjamin William Mkapa tumeweza kujenga madarasa pale. Tumeongeza madarasa, tumejenga, tumekarabati ile shule yote. Tumepanda maua, tumekarabati shule yote, yani pamoja na vile vyumba vya home economics, maabara na kila kitu pale. Tumefanya ukarabati, tumenunua viti, meza, walimu walikuwa hawana. Tumenunua makabati, lakini tumejenga madarasa na vyoo pale Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukipata nafasi pia unaweza ukaenda ukaona ile shule tumeibadilisha kabisa. Shule inapendeza kuliko shule nyingi hapa mkoani sasa hivi. Miradi mingine nadhani ni miradi midogo midogo kama kununua maeneo mbalimbali. Kwa kifupi, kwa sababu muda ndio ni mfupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na gharama nimezitenga tenga, labda baadaye nitakapounganisha naweza nikasema mradi huu uligharimu kiasi hiki, mradi huu uligharimu kiasi hiki, nitakapounganisha, kwa sababu tumeenda mapema.
Haya, asante.
Naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.